Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Ibrahim, akasema Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba idh qala Ibrahim, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema Ibrahim akasema rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola wangu ujalie huu mji ukiwa uwe ni wenye amani, yani mji wa Makka. Warzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wa mji huu aina mbalimbali za matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, walioamini miongoni mwao wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini siku ya mwisho. Qala wa man kafar, Allah subhanahu wa ta'ala akasema swala zima hili la amani na swala la riziki nitawapa wote Waislamu, lakini pia hata yule aliyekufuru atalipata. Lakini huyu ambaye amekufuru, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha kidogo, atapata starehe za muda maalum. Thumma addarruhu ila adhabi nar, kisha nitamsokomeza katika adhabu ya moto. Wa bi'sa almasir, adhabu ambayo ni mafikio mabaya. Jana katika kuitafsiri hii aya nilipitikiwa nikasema wa bi'sa almasir, mafikio mazuri. Ilikuwa ni sabqul lisan, ulinitangulia ulimi, lakini akawa amenikumbusha almudir kwamba nimesema wa bi'sa almasir, mafikio mazuri, na maana yake wa bi'sa almasir ni mafikio mabaya. Tukiwa tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia, baada ya kufanya masahihisho katika sehemu ambayo ilitakiwa kuisahihisha. Jana tuliishia katika kutaja dalili ambazo zinawajibisha katika swala zima la kuwaua al-Khawarij, kwamba sisi inafaa kushirikiana na kuungana kwa lengo la kuwaua makhawarij, na tukaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameturuhusu tushirikiane tuwaue makhawarij kwa lengo la kuihami amani, wa salamatun linnas au wa salamatan linnas, na ili wapate kusalimika watu. Na katika swala zima la kuwaua makhawarij na kupigana nao, yashtariku fiha aljamii, tunashirikiana katika swala hilo watu wote. Walau kana bitaawuni maa alkuffar, hata kama swala hilo litapelekea kusaidiana na makafiri, itafaa Waislamu wasaidiane na makafiri kwa lengo la kupigana na makhawarij mpaka wamalize. Qala fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah, alisti'anatu bil kuffar, kusaidiana na makafiri, fil qabdi ala al-mukharribin, katika kuwakamata watu ambao wanaharibu, Wanaoleta uharibifu, alladhina fi biladi alislam, wale ambao wanaleta uharibifu katika miji ya Kiislamu au wanaishi katika miji ya Kiislamu, la ba'sa biha, hilo jambo halina tatizo kukaa tukawakamata na tukawatia adhabu wale ambao wanaleta uharibifu katika miji ya Kiislamu. Hilo ni swala ambalo halina shida, lianna hadha min salih alislami walmuslimin, kwa sababu hili ni katika mambo ambayo yanatengeneza Uislamu na Waislamu, ni katika mambo ambayo yanatengeneza Uislamu na Waislamu. Naam, anaendelea Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah, anasema kama yustaanu bilkuffar, kama ambavyo inafaa kusaidiana na makafiri fi harbi almu'tadin ala almuslimin, katika kuwapiga vita wale ambao wanafanya uadui dhidi ya Uislamu, inda dharura, wakati wa kupatikana dharura. Kwa hiyo haya maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ambayo yapo katika kitabu Al-Fatawa Ash-Shar'iyya fi al-Qadaya al-Asriyya ukurasa wa 232, ambayo amekusanya fatawa hizi Muhammad ibn Fahd Al-Hussein, akaelezea kwamba inafaa sisi Waislamu kushirikiana na makafiri kwa lengo la kuwateketeza makhawarij ili tuweze kuhifadhi amani na ili tuweze kuhifadhi usalama wa raia. Hili ni jambo ambalo lipo kisheria na ni jambo ambalo maulama wa ahli sunnah wal jamaa, ulama usalafiyin, maulama wa kisalafi wameyaelezea. Miongoni mwa mambo ambayo yanahifadhi amani ambayo yamewekwa na Uislamu, kwamba kwa mambo hayo tutakapokuwa tumeyafanya tutabaki katika miji yetu aminin, hali ya kuwa tuna amani. Sheria ya Uislamu ikasema na ikaweka kwamba annahyu anil qitali tahta rayatin immiya, katazo la kupigana chini ya bendera pofu. Haifai kupigana chini ya bendera pofu, bendera isiyoeleweka, bendera ambayo la tansuru dina, ambayo hainusuru dini, bali bendera hiyo tad'u wa tansuru al-asabiyya. Haifai kupigana katika bendera ambayo inalingania na inaunusuru ubaguzi. Utakuta zile bendera ambazo zinapigana na zinaunusuru ubaguzi mara nyingi hupigana kwa jina la dini ya Kiislamu, hali ya kuwa wao wakidai kama wao wanaipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama huwa alhalu fi ahzabi siyasiya, kama ilivyokuwa hali katika vyama vya kisiasa. Vyama vya kisiasa vinapokuwa vimeshindwa siasa zake, basi utavikuta vinajifanya kuinusuru dini, utavikuta vinajifanya kuwanusuru watu wa dini kwa lengo la kupitisha malengo yake ya kisiasa. Hiyo ndiyo kawaida, na hupelekea jambo hilo la kutumia jina la dini kwa lengo la kuinusuru siasa. Basi wanapokuwa wameshindwa hutumia neno la jihadi kwa kudai la kwamba wao wamedhulumiwa, wanataka wanusuriwe, na kuleta hadithi mbalimbali, unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako dhalim aliyedhulumiwa. Hiyo ndiyo kawaida ya vyama vya siasa. Mfano mdogo ni yale ambayo yalitokea katika nchi ya Algeria, katika chama cha FIS kilichokuwa kimeweka majina kwa lengo la kugombea utawala na uraisi. Chama hicho kiliposhindwa, basi kikawa kinatangaza jihadi. Kilivyotangaza jihadi, ikatokea fitna, watu wakapigana na wakauana, fitna ambayo ilidumu mauaji yake kwa muda ambao haukupungua miaka 10. Na kikawaida amani ikishatoweka, kurudi kwake inakuwa ni shida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza sisi Waislamu kupigana chini ya bendera pofu isiyoeleweka, arrayatul immiya, bendera pofu. Akasema alayhi salatu wassalam kwa hadithi aliyoipokea Abu Huraira kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kharaja min at-ta'ati, yule ambaye atatoka kwenye taa ya mtawala, wa faraka aljamaata, na akawa ameitenga jamaa, akaifariki jamaa, famata, akafa katika hali hiyo, mata maitata jahiliya, atakufa kifo cha jahiliya. Mtu atakapokuwa watu wako chini ya utawala, akaunda kikosi, akatoka katika utiifu wa mtawala, na hasa hasa atakapokuwa mtawala huyo ni Muislamu, akafariki jamaa, akawa anaua, basi mtu huyo akifa katika hali hiyo, mata maitata aljahiliya, atakufa kifo cha jahiliya. Waman qatala tahta rayatin immiyatin, na yule ambaye atapigana chini ya bendera pofu, yaghdhibu li'asabatin au yaghdhabu li'asabatin, akapigana kwa sababu anachukia kundi fulani, au yad'u ila asabatin, au akapigana kwa sababu analingania kwenye kundi fulani, au yansuru asabatan, au akapigana kwa sababu ananusuru kundi fulani, fakutila, akauawa katika hali hii ya kupigana kwa ajili ya ubaguzi, ya kupigana kwa sababu ya kulinusuru kundi fulani. Sasa ikiwa atauawa, faqitlatun jahiliya, atakuwa amekufa kifo cha jahiliya, hatakufa katika mili ya Uislamu. Waman kharaja ala ummati, Na yeyote yule ambaye atatoka kwenye umma wangu akanyanyua panga, akanyanyua silaha ya aina yoyote, yadhribu barraha wa fajiraha, akawa anampiga mwema na muovu, akikutana na mwema anamuua, akikutana na muovu pia anamuua. Mtu huyo wala yatakhasha min mu'minha, akawa hajali, anamuua muovu, anamuua muumini, hajali, kila anayepita mbele yake yeye anaua. Wala yafi lidhi ahdin ahda, na akawa hatekelezi, hamtekelezei yule kafiri ambaye ameweka mkataba na Waislamu, mkataba wa amani, hatekelezi amani ambayo yuko katika Waislamu na makafiri, anavunja ule mkataba wa amani, anaua yule, anamuua na mwingine, yeye hajali, hatekelezi hata ule mkataba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha kwamba itakapokuwa tumeweka mkataba na makafiri, kwamba ni lazima ule mkataba tuuendeleze na wala haifai kuuvunja, tukaivunja amani. Mtu huyu ambaye amevunja mkataba huu wa amani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaysa minni walastu minhu, huyu hayuko pamoja na mimi, lakini pia mimi siko pamoja na yeye. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa hiyo wale ambao wanapigana wakawa wanapigana katika bendera ambayo ni bendera pofu, watambue kwamba kifo chao ni kifo cha jahilia. Utamkuta mtu mathalan hajui mathalan malengo ya Al-Shabaab, hajui malengo yao, hajui. Anasikia kwamba Al-Shabaab wao wanatetea dola ya Kiislamu, hajui malengo yao. Wao sio viongozi, ni kundi, wametengeneza kikundi. Anatoka hapa anasafiri, anapita njia za panya mpaka anafika. Lakini yale malengo kama malengo yao na ile bendera yao haitambui, hata kiongozi wao hamjui. Yeye anaenda kupigana, hajui malengo, hajui malengo yao, hajui hata ajenda zao walizokuwa nazo. Yeye apigana tu. Atambue kwamba ule usia wao, yale wanayoyasema kwamba ataingia peponi, hiyo pepo wanayomtajia ni moto. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yule ambaye anapigana chini ya bendera pofu, basi aelewe kwamba kifo chake ni kifo cha jahilia. Na vile vile wote ambao wanapigana chini ya mabendera ya sampuli kama hizo, chini ya bendera ya Al-Qaeda, chini ya bendera ya Daesh, chini ya bendera ya Boko Haram, chini ya bendera ya kundi lolote ambalo litajitokeza likawa mfano wa makundi kama hayo. Makundi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba watu wanaokufa kwa mfano wa makundi haya kifo chao ni kifo cha jahilia. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja na Uislamu umeyahami kwa lengo la kuihami amani na usalama wa watu na raia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka annahyu an qatli an-nisa'i wal auladi wa rijali al-kanais, akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaua wanawake, kuwaua watoto na kuwaua wale watu wa kanisani, wale mapadri, maaskofu na wale wote watawa ambao wako makanisani. Mtume akakataza wasiuawe, haifai kuwaua.
Yani watu wametoka hapo wameenda katika vita, yani achilia mbali watu hawako kwenye vita. Ina maana itakapokuwa watu hawako kwenye vita, haifai kuwagusa kwa namna yoyote, haifai. Sasa jalia Waislamu wametoka hapa wameenda kwenye jihadi chini ya mtawala wa Kiislamu, kama tulivyoelezea kwamba jihadi inakuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Sasa itakapokuwa mtawala ametoka amepeleka jeshi kwenye nchi ya kikafiri kwa lengo la kupigana jihadi, akawakuta watu wamejifungia makanisani, haruhusiwi kuwaua, haruhusiwi abadan. Akawakuta wanawake, haruhusiwi kuwaua wanawake, haruhusiwi kuwaua watu pia ambao wamejitenga na vita, haruhusiwi kuwaua hata watoto. Maadamu wao wamejitenga na vita, haruhusiwi kuwaua. Maulama wakasema kwamba hawa watu hairuhusiwi kuwaua kwa sababu lianna alghaliba fihim adamu alqital, kwa sababu kikawaida kwa watu hawa ni kutokuwepo kupigana, hawapiganagi hawa watu. Maadamu wao hawajashiriki kwenye kupigana vita, basi wasiuawe. Wao watakapokuwa wamejifungia katika makanisa yao, katika mahekalu yao, wasipigwe wala wasiuawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hadithi ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani katika mu'jamu yake, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ba'atha sariyatan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amekituma kikosi kikapigane, alikuwa qala, akimwambia yule amiri na kile kikosi, ughzu bibismillah, kapiganeni kwa kuanza kwa jina la Allah, wa fi sabilillah, kwa njia ya Allah, waqatilu man kafara billah, wapigeni wale ambao wameikufuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakapokuwa katika hiyo jihadi, la taghullu, wala msije mkaiba ngawira, wala taqdiru, na wala msije mkafanya khiana mkavikimbia vita, wala tamthulu, na wala msije mkawakatakata, msiwakatekate viungo wale ambao wameuawa. Yani mtu akawa ameuawa kisha baadaye mkaanza kumkatakata viungo, msimkatekate. Wala taqtulu walida, na wala msiwaue watoto wadogo vitani. Wala mraatan, na wala msimuue mwanamke. Wala shaykhan, na wala msiwaue wazee. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza kwamba madamu vita ishatokea na nyinyi mnapigana, msiwaue watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo hawapigani. Msiwaue wanawake, msiwaue wazee. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa hilo amelikataza. Na pia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akapokea hadithi. Hadithi hiyo amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba, amepokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannafu yake, anasema la taqtulu ashaba as-sawami'i, msiwaue watu ambao wako katika mahekalu. Wa ashabu as-sawami', na watu ambao wako katika sawami', hum rijalu ahli alkitabi min alyahudi wan nasara, ni wale watu wa ahli alkitab, wale mapadri ambao ni viongozi wa kanisa na viongozi wa Mayahudi, Manaswara, Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo mapadri, maaskofu, Na wale ahbar, wale wanachuoni wa Mayahudi haifai kuwaua. Yaani jeshi limetoka linaenda kupigana na nchi ya kikafiri, wale ambao wako makanisani wanaabudu haifai kuwagusa, haifai kuwagusa kwa namna yoyote. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isije ikakuingia jazba ukasema kwa nini tusiwaue? Huyu huyu aliyeleta Uislamu ndio huyu huyu aliyekataza wasiuawe. Hao wamejifungia makanisani, hawaja kupiga, hawajaungana na jeshi kwa lengo la rai yoyote, hawajashika silaha. Wao wamejifungia makanisani, wakawa wanafanya ibada zao. Nani aliyekwambia uwaue? Ni Uislamu gani unaofuata ambao umekuruhusu kuwaua watu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia usiwaue, na wewe unamkengeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema lazima ninawaua. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba wewe hufati Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu huu unatuambia kwamba haifai kuwaua ashab as-sawami. Jambo jingine ambalo ni katika mambo ambayo yanaihami amani, Uislamu unaihami amani na usalama wa raia na watu kwa ujumla. Jawazu almuhanadati ma'a al-kuffar, kufaa kuweka mkataba na makafiri, mkataba wa amani inafaa. Na hilo tukilisema, wale wasiokuwa na elimu, wasiofuatilia mambo ya dini yao wanaweza kusema kwamba huu ni ukafiri. La, hii ndiyo minhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye aliweka mkataba wa amani na makafiri. Kwa hiyo inafaa kuweka mkataba na makafiri wa amani kwamba tusipigane. Wajawazu taayush ma'ahum, na inafaa kuishi pamoja nao fi baladin wahid, katika mji mmoja na nchi moja. Wadhalika lianna alhudna takunu ma'ahum bikaunihim muahadin au ahla dhimmatin au musta'manan. Kwa hivyo ni kwa sababu ule mkataba ambao tunaweka nao na makafiri kwa lengo la amani, ima wao wawe ni watu wa ahadi, kwamba wao tunawekeana nao mkataba, nchi ya Kiislamu inaweka mkataba na nchi ya kikafiri kwamba tusipigane. Mtume akaweka mkataba na Mayahudi wa Madina kwamba wasipigane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkataba na makabila mbalimbali ya Waarabu na wasiokuwa ya Waarabu kwamba wasipigane. Lakini pia Mtume akaweka mkataba na Makureishi wa Makka kwamba wasipigane. Sasa itakapokuwa makafiri wameendeleza mkataba wao, wakawa hawajachangua mkataba wa amani, wamenyoka, na sisi lazima Waislamu tunyoke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati At-Tauba aya ya 7, famastaqamu lakum fastaqimu lahum, maadamu makafiri wamekunyokeeni katika mkataba wa amani, na nyinyi wanyokeeni, msivunje amani. Maadamu wao wamenyoka wakawa hawajavunja amani na hawajavunja mkataba wa amani, na nyie uendelezeni hivyo hivyo kama wao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wacha Mungu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka hilo kwamba lazima tunyoke katika mkataba, kwamba lazima tunyoke. Mtume akataja kwamba tutakapokuwa tumechangua mkataba wa amani, tukiuchangua huu mkataba tukawaua hawa makafiri ambao tuko nao kwenye amani, Mtume akasema hatutoionja harufu ya peponi. Akasema alayhi salatu wassalam, man qatala muahadan, yoyote yule ambaye atamuua kafiri ambaye yuko chini ya mkataba wa amani, akamuua kafiri ambaye amewekeana alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia Kuna ahlu dhimma. Ahlu dhimma Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza kuwaua na kuchukua mali zao. Nao ni makafiri ambao wanaishi chini.